Did you know success is very intentional? Like you cannot just wake up and then think, now you are successful. And if it comes in that way, then I will tell you, 2 or minutes or three, it will have been faded. Itaisha na itapotea. But one of untold stories, hata uende ulize most of people who are successful, they will always tell you whatever they are making today was very intentional. Alikuwa anakaa hivi anajikuta ako na hiyo kitu, alikuwa anakaa hivi anajikuta ako na ile kitu. Sijui kama unanielewa. So you cannot just wake up ufikirie sasa uko na milioni 100 sitaisha. One, you don't have any blueprint. How did I raise this money? Then you don't have a sustaining ability. How will I be able to manage this wealth? And how will it be productive to me? That is one of very big things. So you must have that mind of becoming very productive. Or na kama kuna mwingine anaweza kuja aniambie, si tunaonanga mtu akiomoka once. Yes, unaweza omoka but now you meet huyu mtu ni pale tunasemanga preparedness has met an opportunity. This person was prepared, but one way or the other, all over, boom, akaanguziwa success. So in that way tunaweza sema huyu mtu alisucceed. But no, huwezi amuka, watu tunajipanga. Unaweza kusema mimi na will be successful. You will meet watu walikuwa wanasemanga kitambo, hata akiwa mdogo unasikia mtu akisema mimi nitanunua gari. Ujui ni aje, kwa mind ako tu sawa. Maybe unaweza muangalia uone alikuwa anakaa pahali chini, alikuwa kwa kijiji huko, hakuwa na future, hakuwa anajijua, but one way or the other, ukija kuangalia the memories of that person, ukija kumusikiza kwa undani, utakuja kurealize that person and that dream, and he was always prepared. How will I manage this? How will I be doing this and that? So success cannot be lucky. You can't be luckily successful. You can't be lucky. And if you will be lucky, that actual, the way you should manage it, it will not come that way. So unless you have a good way, you have a good system. If I succeed, so if you win that lottery of almost 200 billion million, what will you be doing with it? I will do this and that and that. So, but in most cases what I know, utakuta mtu alianzanga something then akaanza kuwa coordinating, anaipanga pole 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 pole. That is why unakuta hata from the law of nature you must begin slowly, uanze pole pole ndio uanze kujipanga. So, but there is something that happens most of time. Inaweza kukuta on that small process you was doing, all of a sudden magic has happened and you have won it. Unajikuta kama ulikuwa na milioni 1, all of a sudden imeenda pa 10. And I will tell you for sure, that person will never be poor. Cannot and will never. Kama alikuwa na uwezo wa kuraise 10K, anabadilisha 5000 inakuwa 50, akutane na mita 10. In one way or the other, that person will survive the heat. So this issue watu wanataka kila siku kuamkia success. Success must have a good follow up. Tulianza hapa tukaenda hapa tukatoka hapa tukaenda hapa. Eti sasa Gofu unakuja kuniambia we ulikuwa na tano umetoa wapi? Wapi? Niambie wapi? So we must have that a good idea. This is what you did, and after doing this, then you did that. You get me? So hii haraka tuko nayo, unatafuta mbabas, unaenda kupewa kisikei, bara unaenda kutafuta nani uomoke haraka, eh? Hata kama ni hiyo forex iko na pattern, unaianza year one karibu ikuwe year two, year three, the third year unakuta ndio inaanza sasa kuleta marupurupu. In any business, yes, it will boom, but this person has a managing skills. Eh? Leo tuseme hujawahi handle 100 million, 100,000, hujawahi handle 10K, Hujai manage vizuri. Huyu mtu ukimpea mita 5 umemtupa, amekuwa confused. Ajui tunaenda mbele tunarudi nyuma. So, but get me, success is intentional. Yeah, I have met some people. Unaona je, hii ushaiona mtu vile alikuwa anasoma akiwa shule, unaona hii mtu hii vile anasema hapa tuko na jokes. It is intended. It is intentional. Unakuta mtu amejipanga mapema, ashaenda akafungua kazi, sisi tumelala. It is intentional. Yeah? Unajua unaweza kutana na mtu kwa barabara udhani hivyo ni bahati, si bahati. No, it was planned. It was intended. Yeah, it was processed. It was thought of. Watu waliketi chini wakaipanga. Si kwa bahati, hapana. And even if we may talk about being lucky, it is one out of 100, the probability. But the big percentage of successful people, they have planned about it, worked about it, they have sacrificed about it, they have done everything which was needed for them to be where they are. So hiyo issue uko nayo ya kudhani utaomoka ai. Mm. And let me be very clear. Utakuta huyo mtu kuna vitu alikuwa anafanya mbeleni zinakaa ni kama zinafanana na hizi amekuja kufanikiwa nazo. So don't just wake up and think you will succeed. No, it is intentional. It is worked on it and it is processed and it is thought of. You cannot. Na hata ukijikuta hautaweza kumanage. Ni kama sasa ukute mtu hakuwa anajua kuendesha baiskeli and all of a sudden amepewa. Unajua tu ataenda kufungwa vidonda. Hakuna kitu cha muhimu kitakuwa kikihappen pale. Ni vidonda. Ni vidonda tu anaenda kufunga funga. Juu ataanguka. Eh. So ukutane na mtu hajai handle 10 100,000 unampea mita ya nini? It is worked on. It is planned. It is exercised. Na wale watu unaona amempea 5 million na amesucceed. Let me tell you for sure, in one way or the other, that person had an idea, had a dream. He was working upon it, but haikuwa imemufikia. So ndio maana utaona atazipata na hatarudi nyuma tena, ataendelea. But if it meets you by luck, what it means? It means that next day or within 2 months, kama ulikuwa umepewa 400K, hii itakuwa imeisha na ikasahaulika. Why? Haukuwa na sustaining ability. Haukuwa na sustaining ability. So it will be very hard for you to maintain that money. Yeah, it will be very hard. So unless that thing we are talking about, you had worked about it, you had practiced, you had learned, you had the skills. Yes. Have a nice